Na kwenye uchaguzi wa taifa la Marekani. Sasa tuzamie taarifa nyingineyo ambapo chuo kikuu cha Kaimosi kwa ushirikiano na kaunti ya Vihiga wanazindua rasmi kituo cha utafiti kuhusu tabia nchi. Kituo hicho ambacho ndicho cha kwanza nchini kinaazimia kutoa uhamasisho na utafiti kwa wanafunzi na vilevile pia jamii kwa jumla. Tuungane sasa moja kwa moja na Alan Ochanda ambaye amekita kambi katika eneo la chuo hicho cha Kaimosi. Tujuze yanayojiri na matarajio ni yapi katika uzinduzi huo. Ochanda, kwako.
Naam, Hadia, kama tulivyotaja ni kwamba tupo hapa katika chuo kikuu cha Kaimosi katika kaunti hii ya Vihiga ambapo dhamira kuu ni kuweza kufuatilia kwa karibu sana uzinduzi wa kituo cha utafiti kuhusu tabia nchi hapa katika chuo hiki kwa ushirikiano na kaunti ya Vihiga. Na hivyo ukiangalia upande wangu kushoto utamwona ni yule ambaye ni afisa anayesimamia idara ya mazingira katika kaunti hii ya Vihiga, na pia yule ambaye yuko katika ile idara ya tabia nchi katika chuo hiki cha Kaimosi. Na hivyo tuzungumze nao moja kwa moja, watueleze kwamba pengine wakizindua kituo hiki ni cha ngapi nchini ama katika eneo la ukanda wa ziwa, yani Lake Region. Watueleze dhamira ya kuzindua kituo hiki ni kipi, ni utafiti pekee ama uhamasisho kwa wanafunzi na pia kwa jamii kwa jumla. Karibu sana, pengine utatueleza jina lako na wadhifa wako katika chuo hiki na utueleze pengine kwa kifupi ya kituo hiki kinahusiana na nini?
Jina langu ni Daktari Caroline Mulinya, mwalimu wa walimu, senior lecturer of Geography and Climate Change Sciences in this university. And secondly, I'm the director of Center of Excellence in Climate Action and Research, the center that we just about to launch today. That's what I do for this university. Yes.
Kituo hiki kinahusu nini na dhamira yake ni nini?
Vile nimesema ni Center of Excellence in Climate Action and Research. Sasa dhamira yake ni haswa katika ulimwengu tulio nao sasa, ukiangalia swala la tabia nchi limekithiri sana. Kwa hivyo ni lazima tuweke maanani, na kwa vile hapa chuo cha marafiki cha Kaimosi, hiyo ni chuo chenye kiko academics, lazima tujiendeleze kwa mambo ya akademia na masuala ya utafiti. Actually, we really have to do a lot of research and academics. So essentially, establishing this institute or this center in this university is to help us have more research and academics, because you can only talk of good research if you have gone to the field and you have correct facts. But if you don't have correct facts, then what would you be talking about? So research is normally very good if it is related or is associated with factual, being it facts. Then, and facts, we can only be able to get facts from research, from the field. Then we are good to go. Thank you.
Ni kwa manufaa ya wanafunzi ama pengine ni wangapi ambao pengine wanalengwa kuweza kunufaika na kituo hiki?
Essentially, it's for the benefit for the community. And what does the community entail? The community entails students and all of us in these institutions, in this institution and the county at large. This, I must really thank the governor of this county, Dr. Wilbur Ottichilo, for having this thought of establishing this center in this university, the only university in this county. And why did he do so? Because he has the feeling, or akona roho ya wanadamu. He has the heartbeat of his community, of this community of Vihiga County, in establishing this. By the fact that it's going to be academia, that does not isolate the community. So once we have many, many issues on climate, smart agriculture, energy, and so on and so forth, this goes a long way in the community. And how will this help our students? Because our students are the ones who will bring about even the innovations and the research and many, many other things, technology transfer, and so on and so forth. So essentially, it is for the sole purpose of the whole community. And in this, the community entails the students, the people all over this county, and the whole country will not be left behind. I want to believe, because this is a center of its own nature in this county, I want to believe as we launch it today, other counties might borrow a leaf. And you can imagine what that will happen to our whole country and the region at large.
Nice.
Yeah.
Asante sana. Hadia ni yule ambaye ni mwakilishi kutoka chuo hiki cha marafiki cha Kaimosi, na pia tuweze kuzungumza naye ambaye amewakilisha kaunti ya Vihiga. Tueleze jina lako, kutoka idara ipi, na tunajua kwamba ama tunafahamu kwamba Gavana Wilbur Ottichilo ni mwenyekiti wa ile kamati kuhusu tabia nchi katika baraza la magavana. Tueleze pengine kituo hiki, nyinyi kama kaunti mnashirikiana vipi na chuo hiki kuweza kuhakikisha kwamba pengine kinawafaa wanafunzi na pia jamii kwa jumla?
Asante sana kwa majina, mimi naitwa Daktari Richard Boyo, nikiwa afisa mkuu wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi katika kaunti yetu ya Vihiga. Ningependa kusema ya kwamba leo ni sikukuu kwa sisi watu wa Vihiga, maanake tuko katika chuo kikuu cha marafiki cha Kaimosi kwa minajili ya kuzindua hiki kituo ambacho kitatusaidia kufanya utafiti kwa maneno ya mabadiliko ya tabia nchi. And I want to say this, that what is very important is that the county government of Vihiga has entered into a memorandum of understanding with the Kaimosi Friends University for the establishment of this center. And the most important is the fact that you discover climate change is something which keeps on changing, and that means we need to have knowledge for us to be able to deal with the impacts of climate change, and more so the aspect of capacity building. So this aspect or this center for climate change action, which today is being launched in Vihiga County for the region, will actually enhance the capacity building on matters of climate change in this county. And I want to take this opportunity to thank our governor, His Excellency Dr. Wilber Ottichilo, for this great initiative of ensuring that we have this center for climate action.
Swali la mwisho, tukija hivi tumeweza kuona wale ambao exhibitors wameweza kuweka pale mahema, wanaweza kutuonyesha zile fenicha, vile viti, meza na vifaa tofauti vimeweza kuundwa kutokana na zile ambazo ni mbao si za kawaida ama zile ni vifaa ambavyo ni vinadumu sana lakini si vya kawaida. Nyinyi kama pengine kaunti na chuo kikuu, pengine watu kama hao katika jamii ambao wana ubunifu watafaidikaje kutokana na kituo kama hiki?
Kwanza kabisa, we have, first of all, one of the exhibitors there is actually our local manufacturer of the bamboo products. It's called Bambarosa. And this institution or this individual is actually manufacturing a lot of products from the bamboo, which is actually one of the aspects of environmental conservation. So as a county, we are bringing him on board, first of all, so that we can equip him with more knowledge on how to grow this bamboo and how then to be able to come up with the more enhanced products on the bamboo products. Yeah.
Nice. Asanteni sana, nafahamu kwamba pengine mkutano wa ile warsha inakuwa inaanza katika dakika chache zijazo. Asanteni sana, tutakuwa tukiweza kuzungumza tena baadaye, ila hadi ya ukiweza kuwasikiza kaunti ya Vihiga na pia chuo kikuu cha marafiki cha Kaimosi, wote wakiweza kuweka vichwa pamoja kuweza pengine kuzindua rasmi kituo hiki cha kuweza kufanya utafiti na uhamasisho wa tabia nchi kwa wanafunzi na pia jamii kwa jumla. Ni cha kwanza katika ukanda huu wa ziwa, yani Lake Region, na cha tatu kote nchini. Wenyewe wakisema kwamba chuo cha Strathmore, chuo kikuu cha Nairobi, sasa chuo hiki kwa ushirikiano na kaunti ya Vihiga sasa wako mbioni kuweza kuhakikisha kwamba wanaweza kuhakikisha kwamba chuo cha utafiti wa tabia nchi na pia kuweza kufanya uhamasisho na wa utafiti na pia masomo kwa wanafunzi wa chuo hiki. Na hivyo baadaye tutakuwa tukiweza kuandaa taarifa hii kwa utendeti.